Alipokuja Ubelgiji mwaka juzi, si mnakumbuka nilionana naye, nilimwambia kwa nini wewe ni rais sasa, wakati yule alininyima yule mbaya yule, wewe sasa ni rais, niambie kwa nini hunilipi fidia ya matibabu ambayo ni ya kisheria. Akaniambia nitakulipa, niandikie madai yako yote na nyaraka ulizonazo, nitakulipa. Nikamwandikia mwaka juzi, sio mwaka jana, mwaka juzi nikaandika barua ya kwanza na nyaraka zake. Ni mzigo mkubwa kuliko hiyo niliyoko mezani kwangu. Matibabu ya kuanzia Nairobi mpaka miaka miwili mitatu ya Ubelgiji. Nikampelekea. Nikasikia anasema sema hajapata. Nikampelekea tena. Hii ya pili walimtuma mtu kutoka Wizara ya Fedha. Wakamwambia hebu wasiliana na Mheshimiwa Lissu, tunaona analalamika kwamba hajalipwa fidia ya matibabu. Hebu kamsikilize anataka nini. Yule mtu wa Wizara ya Fedha akaja akaniambia, Mheshimiwa Lissu, naomba nyaraka ulizonazo za madai yako ya matibabu. Nikamwambia bwana, nilishazipeleka mbona? Akaniambia, kaka yangu, mimi siwezi nikaenda kumwambia bosi wangu huko kwamba mbona umeletewa. Wewe nipe ulicho nacho. Nyaraka zangu nilikuwa nimeziacha, huwa ninazitunza Ulaya. Mambo ya kwetu haya hayaeleweki sana. Mnafahamu? Ikabidi nifunge safari ya kurudi Ubelgiji kwenda kuchukua hizo nyaraka. Nikaja nikamkabidhi mtu wa Wizara ya Fedha, sio tarishi, sio karani, sio afisa tu, mtu mkubwa wa Wizara ya Fedha. Nikamkabidhi, hii hapa kaka. Akaenda akaifanyia kazi, akaniambia kaka, mimi nimemaliza kila kitu, madai yako nimeyapitisha, wasiliana na katibu mkuu Wizara ya Fedha. Hiyo mwaka jana. Wasiliana na katibu mkuu, naambiwa hadithi ambayo haingii masikioni. Tunakumbuka nilitembelewa na Bwana Abduli. Mnafahamu ile habari ya Abduli? Abduli alipokuja ananiambia aniwezeshe, nikamwambia kama wewe usiniwezeshe za kwako, kamwambie mama yako anilipe hela. Akaniambia mbona mama analalamika hujapeleka nyaraka? Nikamwambia nimepeleka mara mbili, kama bado analalamika chukua na ya mwisho niliyobaki nayo mpelekee. Kwa nimempelekea mara hizi mara tatu. Ya Abduli ni ya mwaka jana Novemba, leo tunaelekea Oktoba. Sasa nimeulizwa kwa nini washtaki. Ni washtaki wapi? Kwa Profesa Juma. Hapo itabidi wasubiri subiri. Zitapatikana tu. Zitapatikana tu. Hiyo sio wala sio jasho langu, hiyo ni damu yangu kaka. Italipwa tu. Italipwa tu. Kama sio kwangu kwa wanangu, kama sio kwa wanangu wajukuu zangu, italipwa tu. Kwa sababu haki ya mtu haiwezi ikapotea.